بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام والسنة وعلى اتباع منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika kutuumba kwake kuna vitu anavizingatia zaidi na anavizingatia mno katika mfumo wa maisha ambayo tunaishi. Endapo tutavipatiliza vizuri na kuvitumia vizuri, ni faida kwetu sisi kuanzia duniani na akhera. Na ikiwa hatutotumia vile atakavyo mwenyewe Muumba tabaraka wa taala, ni hasara kuanzia duniani na kuanzia akhera. Na hakuna mashaka katika mambo ambayo Allah jalla jalalu anayazingatia sana katika mfumo wa maisha, katika mfumo wa uhai, ni pale pahala anapompa mja wake neema ya kuwa na nguvu wa kufanya jambo, ya kuwa na uwezo wa kuyakabili mambo, yani yupo katika hali ya ujana, si katika hali ya utoto ambapo mambo mengine atakuwa hayawezi kwa sababu ya utoto wake, na katika hali ya uzee ambapo kuna mambo yatamshinda kwa sababu ya uzee wake. Akiwa katika hali ya ujana, yupo katika hali ambayo ataweza kuyafanya mambo ambayo mtoto hayawezi au mzee hayawezi. Pahala hapa ni pahala anapopazingatia sana Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wingi katika manabii huwapa hikma na ilmu katika eji hii, kwa sababu ndipo pahala ambapo mtu huweza kuyafanya makubwa yanayotarajiwa khairi baadaye. Qala walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzi almuhsinin. Kuhusiana bi Yusuf alayhi salatu wassalam, lamma balagha ashuddah, alipofikia ile eji ya kuwa mkakamavu, eji ya ujana, pahala ambapo sasa anaweza akiambiwa fanya afanye, pahala ambapo anaweza kiwiliwili chake kuwa na subra ya uvumilivu wa mambo. Lamma balagha ashuddah, alipofikia katika eji hiyo, atainahu hukman wa ilma, tukampa hikma na ilmu, wakadhalika najzil muhsinin. Na anasema kuhusiana Nabii Musa, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Na Nabii Musa vile vile alipofikia katika age ya shida ya kuwa na ukakamavu, kijana wa kweli kweli, ataina wastawa, na akalingana kuwa sawa sawa, akanyoka vizuri, atainahu hukman wa ilma, tukampa hikma nyingi, tukampa ilmu kubwa, wakadhalika najzi almuhsinin, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huna yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuumbeni kutokana na udhaifu. Yani mwanzo anapoanza kiumbe katika maumbile huja katika hali ya udhaifu. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha Allah kwa hikma zake akajalia baada ya udhaifu wa utoto udogo mtu aje apate nguvu za ujana. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha akajalia baada ya nguvu hizo na ujana huo, pahala ambapo mtu anaweza kuyafanya mambo mengi makubwa kwenye ujana wake, mwishoni Allah akajalia dha'fan, unakuja kutokezea udhaifu wa shayban, uzee. Mtu anazeeka, anakuwa tena mambo aliyokuwa akiyaweza kuyafanya katika ujana wake sasa hawezi kuyafanya tena katika uzee wake. Waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi, Allah anasema yoyote tutakayempa umri, kila akisogea katika umri wake Allah tabaraka wa taala humpunguza katika maumbile. Sasa yale aliyokuwa akiweza kuyafanya hapo mwanzo sasa hivi hawezi kufanya tena. Walihadha qala alulama rahimahumullahu taala la shakka anna marhalata alshababi marhalatun muhimmatu jidda fi hayati linsani. Kupitia aya hii yaonyesha kwamba marhala ya ujana, anapopewa mtu umri akafikia katika level ya ujana kuanzia miaka yake 15 kuja mbele huko akafika 30 mpaka 40, basi hapo ni pahala muhimu sana ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anapazingatia pahala hapo. Kwa nini? Kwa sababu liannaha marhalatu alquwati wanashati, kwa sababu hapo ndiyo katika pahala pa nguvu na uchangamfu wa kuweza kuyafanya mambo, wa suhulati alharakati, na mtu kuwa na uwezo, kuwa na wepesi wa kufanya harakati mbalimbali ambazo wengine hawaziwezi kwa utoto wao au kwa uzee wao. Wa quwwati al-a'dha'i, lakini ndiyo pahala ambapo panapatikana nguvu za viungo, tofauti na utoto, tofauti na uzee. Wa salamati alhawasi, na salama ya viungo vya hisia. Jicho linakuwa linaona vizuri wakati huo, masikio yanasikia vizuri, na vingine vyote katika viungo. Anapokuja mtu katika uzee, mara apewe miwani avae, macho hayaoni tena, shaanza kupoteza nuru, mara miguu hayasimami tena vizuri. Akiswali sasa, alikuwa akiweza kuswali kusimama, sasa anaswali kwa kitako, mara hivi mara vile, viungo vinapungua ile nguvu yake. Bainama idha kabura linsanu tadhufu minhu hawasuhu wa quwahu, wakati ambapo mwanadamu anapozidi kwenda kuwa juu, level age inakwenda, umri unakwenda, nguvu zinapungua, anarudi tena kuwa chini. Sasa ikajaliwa katika age ya utoto kuna dhaifu, na katika age ya utu uzima kuna dhaifu, na ndiyo maana hakuzingatiwi sana kwenye utoto wala hakuzingatiwi sana kwenye utu uzima. Kwenye utu uzima huondoka mengi, ataambiwa swali kwa kukaa, hawezi kufunga, basi utalisha, atasamehewa mpaka kufunga. Yani mambo mengi Allah subhanahu wa ta'ala huyasamehe kwenye utoto na huyasamehe kwenye utu uzima. Kwa nini? Kwa sababu Allahu khalaqakum min dha'fin, Allah subhanahu wa ta'ala amekuumbe, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, yeye ndiye ambaye amekuumbeni kutoka kwenye udhaifu. Kwenye udhaifu mtu hapatilizwi mno, kwa sababu ajulikana kwamba hapa yupo kwenye udhaifu. Lakini thumma ja'ala min ba'di dha'fin, Allah akajalia sasa baada ya udhaifu huo quwwa, mtu aje kwenye nguvu. Kwa maana akitoka kwenye eji ya utoto kuja kwenye eji ya ujana, sasa hivi hapana masahara, ushapewa nguvu, ushaondoka katika udhaifu, wewe upo katika mazingira mengine sasa hivi unazingatiwa sana. Kisha baada ya hapo jaala min ba'di quwwatin dha'fa, akajalia tena ule udhaifu unajirudi kwa mara ya pili, akimaanisha Allah sasa hivi zile command, amri, usimamizi zote zinaanza kupungua pungua, kwa sababu usharudi tena kwenye udhaifu. Hii aya yatujengenezea picha, kumbe mtu akiwa katika hali ya kati na kati katika umri wake kwenye level ya ujana, yuko katika pahala panapozingatiwa sana. Walihadha qad aula alislamu hadhihi almarhala, Uislamu umetanguliza sana na kuzingatia sana eji hii, kipindi hichi, ihtimaman khassa, uzingatiaji maalumu, kwa sababu hapa hapana punje ya dhaaf. Dhaaf iko nyuma kwenye utoto na dhaaf iko mbele.
Lakini kati na kati kwenye ujana hakuna dhaaf, hapa pamepewa kuwa. Ndiyo maana Uislamu ukazingatia ihtimamu ya nguvu sana. Anapopewa mtu fursa ya kuwa kijana, akiichezea atajuta majuto ambayo hayatomsaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa riayatan adhima, kadhalika pia Uislamu ukachunga uchungaji mkubwa sana kwenye level hii, na ndiyo maana ukiisoma Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama utakuta yamezungumzwa mengi kuhusiana na ujana kulikoni kwenye utoto na kulikoni kwenye uzee. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza sana kwenye ujana hapa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi yake tukufu, hadithi ambayo yatuonyesha uzito wa kuhifadhi huu ujana huu, pahala ambapo mja anatarajiwa kuwa ndiyo chachu ya mafanikio ya kidunia na chachu ya mafanikio ya akhera vile vile kwenye jamii yake. Akiharibika hapo, maana yake kaharibu jamii yake ya dunia na kashaharibu mustakbali wake wa akhera. Na akitengenea hapo, tayari yatarajiwa kutengenea jamii yake ya kidunia na jamii yake ya akhera. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwashika masikio vijana wake sallallahu alaihi wasallam akiwaambia, ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza haraka sana mambo matano kabla hayajatokea matano. Usisubiri mpaka yakatokezea matano fulani kisha ukaja ukaanza kujuta, ukaja ukaanza kulia, ukasema ya laitani qaddamtu li hayati, ya laiti mimi ningelitanguliza kwa ajili ya uhai wangu, nilipewa mimi fursa ya kufanya sikufanya, sasa hivi natamani kufanya siwezi. Mtume anasema sallam, shababaka qabla haramika, tumia sana ujana wako kabla ya kufika uzee. Kuna mambo utaweza kuyafanya kwenye ujana, hutoweza wewe kuyafanya kwenye uzee. Na wala usisubiri kusema maneno kama walioyasema baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu walisema, bakaitu ala shababi bidam'i aini, mimi niliulilia ujana wangu kwa machozi yaliyomiminika kutoka kwenye macho yangu. Ashafika katika age ya utu uzima sasa, akikumbuka kwenye ujana hajafanya kitu. Kwenye ujana yeye alishughulika na mambo ya kipuuzi, baharini tu kucheza na wapuuzi, na yeye anaingia katika upuuzi ule. Watu wanapotakiwa kwenda kufanya mambo ya maana, yeye haonekani, yupo kwenye pumbao la kidunia huko. Wakati ule wa ujana ule, yeye kashughulika na mambo ya kipuuzi bichi huko, au pahala fulani, kila pahala huko kenda kushughulika na upuuzi wake. Baadaye anakuja kusema maneno kama haya, bakaitu ala shababi bidam'i aini, niliulilia sana mimi ujana wangu kwa machozi mengi yaliyomiminika kwenye macho yangu. Falam yughni albukau wala nahibu, lakini wallahi hayakunisaidia kitu mimi kilio changu nilichokuwa ninalia, wala ile sauti yangu kubwa niliyokuwa nkilia. Hata mtu akipita nje huko ajiulize, huko afiliwa mtu mundani, kumbe hakuna kifo, hakukufiliwa. Kuna mtu kakaa kashikatama, anakumbuka vipi aliupoteza ujana wake katika mambo ya kipumbavu, katika mambo ya michezo, katika mambo ya anasa. Hakusoma dini yeye, hakuwa katika watu walioshikamana na ibada yeye. Yeye akaona maisha haya mafupi, wacha kwanza nile ujana huu, ujana huu ni ule vizuri, maisha yenyewe mafupi, nisije nikafa. Hizi ni fikra potofu. Fikra sahihi ni fikra za kuwa maisha haya ni mafupi, hebu tuutumie ujana kujenga akhera. Hatuwezi kujua kwamba tutavuka kwenda huko kwingine kunakokwenda. Kwa hivyo Mtume sallam anasema patiliza matano kabla ya kukukuta matano. La kwanza, patiliza kuutumia vizuri ujana kabla haujakukuta uzee. Usije ukafika kwenye uzee ukayasema kama wanaoyasema hawa, nilimwaga machozi mingi mimi kwa ajili ya huu ujana wangu.
Lakini haikunisaidia chochote. Machozi yangu na kilio changu sikupata faida, kwa sababu umri haurudi tena. Ule wakati ambao unaupoteza kwenye mambo ya kipuuzi haurudi tena. Faya asafa asiftu ala shababin, ni masikitiko yaliyoje ya kusikitikia ujana wangu. Nasikitika sana mimi kuhusiana na ujana wangu. Naahu shaibu warasu lkhasibu, ujana wangu sasa umekwishavamiwa na mvi na kichwa ambacho kimekwisha kupiga rangi kutokana na ule mvi ambao umebadilika. Mwanzo ulikuwa kichwa kizuri sana, kimejaa nywele nyeusi, lakini sasa ishtaala rasu shaiba, kishawaka kichwa mvi. Na huo mvi huo ni katika sampuli za maonyo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anawaonya watu, umri umekwisha hivi sasa, ondokeni duniani. Alam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhiru. Allah atawauliza watu ambao watajuta siku ya Kiyama, wako motoni huko, ya Rabbi tutoe, na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, tutarudi duniani tukatende mema ambayo hatukuwa sisi tukiyatenda. Allah atawajibu majawabu ya kukata tamaa, ya kukatisha tamaa. Wataka kurudi duniani tena? Awalam nuammirkum, kwani sisi hatukukupeni umri nyie, umri ambao ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, angeliweza kukumbuka yule wa kukumbuka miaka 10, 20, 30, bado tu haikutosha kukumbuka. Wajaakumun nadhiru, na alikujieni muonyaji. Wa minan nudhuri, na katika waonyaji, qala alulamau ashaibu, ni mvi unapoanza kutoka. Ulikuwa haupo huu. Ndevu kwanza zilikuwa hazipo kamwe, zikaja zikaota zikawa nyeusi tititi, baadaye inaanza kubadilika moja baada ya moja mpaka kidevu chote kinakuwa cheusi, kisha kichwa nacho kinapiga rangi kinakuwa cheupe, hasafan kinakuwa cheupe, kisha baadaye kichwa nacho kinabadilika kinapiga rangi nyeupe. Huyo ni muonyaji anayekuonya wewe. Anasema huyu, haya maneno ni ya majuto ambayo hayamsaidii chochote. Masikitiko makubwa na usikitikia ujana wangu, nimeupoteza mimi ujana wangu mpaka nikavamiwa, kichwa changu kikavamiwa na mimvi. Nikijitizama kwenye kioo, kichwa kishabadilika, sina lolote nililolifanya mimi ambalo nimelitanguliza kwa ajili ya akhira wangu katika ujana wangu. Araitu minashababi wa kana ghadha, mimi niliuchezea na kudharau ujana wangu, na ujana wangu ndo ilikuwa kitu cha thamani kwangu. Yani kana kwamba mtu amepewa kitu cha thamani mkononi akakichezea we mpaka siku kimempotea. Sasa anaanza kukumbuka, da, ningekitumia kile kitu, ningenunua, ningekiuza mathalan kile kitu nikapata pesa, nikafanya fanya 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 fanya. Leo anajuta hivyo, wakati alikuwa nacho, analala anaamka na kichezea, analala anaamka na kichezea, hajaenda kukiuza akapata pesa ili anufaike. Ndio anasema niliuchezea ujana wangu, na kumbe ilikuwa ule ujana ndio kitu cha thamani sana kwangu. Kama ya'ra min alwaraqi alghasibu, kama yanavoporomoka majani kutoka katika mti ambao ulikuwa una matawi yaliyokatika katika. Wakati mti ule, wakati wa masika na mvua zinapokuwa zimenawiri, majani huwa yamekamata vizuri sana katika ule mti na unaota umenawiri. Lakini baadaye likija likipiga jua, majani yale hufanyaje? Huporomoka moja baada ya moja, huporomoka moja baada ya moja. Sasa huu ndo anapiga mfano vile ambavyo mimi nimeuchezea umri wangu. Ni sawa na mti uliokuwa una majani mazuri, pahala pa kunufaika si kunufaika. Sasa majani yanaanza kudondoka kipindi cha jua kali, Eti ndiyo mtu anakuja kupiga kelele, anasema faya laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashibu au bima sanaa almashibu. Sasa natamani lau ujana wangu ungelirudi japo siku moja tu, ili niuambie ule ujana wangu uzee upoje. We kijana, we simama usiku uswali, ukiwa kizee utakuja kushindwa. Sasa hivi we ni kijana, simama rakaa 4, 8, mpaka ukija ukiwa kizee 2 utazitamani. We kijana sasa hivi yafanye makubwa, pambana kusoma ili uitetee dini. Utakuja kufika wakati unamwaga machozi tu, unawaona watu wanafanya kuyafanya, wewe huwezi tena kuinuka kitandani, watu wakufanyie mambo. Sasa huyu anatamka maneno ya majuto baada ya kuacha wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amehusia kwa kusema sallallahu alaihi wasallama, ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza mambo matano kabla ya matano. Usisubiri kuja kusema ya laita shababa yaudu. Laiti natamani. Laita ni harfu ambayo ya kutamani kitu ambacho baidu alwuqu'i, baidu alwuqu'i, kutokezea kwake ni mbali sana. Vipi utarudi ujana tena kwa mara ya pili? Maana ni jambo la mbali sana. Anasema jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wasihataka qabla saqamika, patiliza vizuri afya yako ulionayo kabla ya kuwa mgonjwa. Ukiwa na afya tumia vizuri. Ibada za funga utaweza kuzifanya wakati wa afya. Ukija ukiwa mgonjwa utakuja kuwa huwezi kufunga za faradhi, fadhlan hizo ibada za sunna. Ile Ramadhani wewe daktari ashakwambia usifunge, kwa sababu ukifunga utapata madhara kwenye mwili wako. Haya, Ramadhani umewekewa fidia, huwezi kufunga, utalisha maskini. Ehe, hizo ni funga za lazima. Na funga za sunna utazifanyeje? Manake kwako wewe ushafungiwa kufunga funga za sunna hali ya kuwa bado uko hai. Huwezi kufunga za Ramadhani za faradhi. Mungu tabaraka wa taala akakupenda akakwambia Ramadhani kama hujafunga it'am, lisha siku moja maskini mmoja, utalisha nusu pishi. Haya, huyu ambaye yeye hawezi kufunga Ramadhani, nje ya Ramadhani atafanyeje? Maana yake pale alipokuwa mzima ana uwezo wa kufunga, kama hakupatiliza pale, likija likitokea gonjwa kama hili, sasa hawezi kufunga tena, maana yake ashakula hasara. Je, ni kipindi cha miaka mingapi daktari atakwambia usifunge, ukifunga utajidhuru? Miaka mingapi? Kama ni miaka miwili, mitatu, minne, mitano, maanake miaka mitano mizima huna ibada ya sunna wewe ya kufunga. Miaka mitano mizima huna hata funga moja ya sunna wewe. Ni kheri kubwa kiasi gani imekupita? Wahakadha wahakadha wahakadha. Kwa hivyo huu ni mfano mmoja tu katika kupatiliza afya kabla ya kuja kutokezea maradhi. Waghinaka, kisha Mtume akasema tanguliza sana kutumia fursa wakati Allah anapokupa mali, anapokupa uwezo kidogo, kabla fakrika, kabla ya kuja kutokezea kufukarika, mali ikapungua, kwa sababu utakayoweza kuyafanya wakati una mali hutoweza kuyafanya wakati ambapo huna mali. Wewe una mali, toa sadaka. Ukiondoka mali hiyo, ndo mlango huo kwako ushapungua, ushafungwa. Wewe una mali, wewe nenda kahiji, ikija ikikutoka hiyo hutoweza kufanya hivyo. Kwa hivyo kwenye mali jenga msikiti, kwenye mali chimba visima, kwenye mali fanya kheri. Wale waliokuwa hawana mali wanatamani na wao wapate sadaqatul jaria, angalau ya kuchimba kisima, lakini kwa sababu hawana kitu watachimbaje kisima na kinataka kitu? Kwa maana hiyo ule mlango unakuwa kwake yeye ni mdogo. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yashau, ile ilikuwa ni fadhila ya Allah. Allah humpa amtakaye, akikupa wewe itumie vizuri, isije ikaondoka baadaye ikaja ikabakia majuto kwako wewe. Wa faraghaka, natumia vizuri faragha, muda anapokupa Allah kusoma, soma. Muda anapokupa Allah kusoma Qur'ani, soma. Muda Allah anapokupa kusimama usiku kuswali, tumia muda huo kabla shughlika, kabla ya kupata mishughuliko.
Mbele hujui kitakuja kutokezea nini cha kukushughulisha. Sasa imekuwa huna muda wa kusoma kwa sababu ya bizi zimekuwa nyingi. Huna muda wa kusimama usiku kuswali kwa sababu ya machofu unayopata mchana kwa pirika zako ulizonazo wewe. Ulipokuwa na muda husimami usiku kuswali. Ulipokuwa na muda husimami usiku kuswali. Sasa hivi ndo muda huu na ushapata mishughuliko. Mchana kutwa wewe wazungusha wazungu tu, watembea na wazungu tu. Ukirudi kama punda umechoka kweli kweli kwa yale machofu, kama punda mtu hujitupa akalala hapo. Fajiri ataikosa jamaa. Haya, huyo mwenye kuikosa fajiri ya jamaa ya fajiri atategemewa kuipata angalau qiyamul laili? Huyo hawezi kupata. Huyu inakuwa amepoteza neema kubwa pale ambapo wakati wa faragha hakutumia kwa ajili ya ibada, hakutumia kwa ajili ya kusoma. Sasa ana mishughuliko ya lazima, hawezi kuikwepa mishughuliko yake ya kidunia. Mishughuliko yake sasa ishamshughulisha, haswali tena msikitini. Ilikuja katika kisa ambacho kina udhaifu ndani yake, lakini tukitaja kwa mazingatio. Imepokelewa kuna bwana akiitwa Thalaba. Thalaba alikuwa ni mtu mwenye hali duni, alikuwa ni mtu mwenye hali duni, lakini alimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amfungulie kile kipato cha kidunia. Sasa kabla ya kupata kipato cha kidunia alikuwa akiitwa Hamamatul Masjidi, yeye ni njiwa wa msikitini, hakosi takbiratul ihram, hana kipato, hana mishughuliko eti msikitini, nyumbani, msikitini, hana mishughuliko ya kumshughulisha. Alitumia vizuri ile faragha yake. Lakini tizama ilipokuja mishughuliko ilimshughulisha vipi? Mshughuliko ulipokuja aliombewa dua na Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah tabaraka wa taala akampa kipato. Alipopata kipato Thalaba, mifugo ikaongezeka. Zamani kipato kingi ni mifugo, mtu ana mbuzi wengi, ngamia wengi, kadha kadha. Yalipoongezeka yale mambo, ikabidi akatoka mjini. Sasa ikawa wale mifugo yake inakera mjini, ikabidi atokesha nayo kando ya mji. Sasa ikawa hamamatul masjidi haonekani tena msikitini. Yule njiwa wa msikitini yule ambaye ilikuwa takbiratul ihram haikosi, sasa ishakuwa hazipati zile takbiratul ihram. Swala anaswalia huko kwenye mazizi ya mang'ombe na mazizi ya manani, anakochunga wanyama wake. Angalia mishughuliko inavyomtoa mtu katika kheri. Takbiratul ihram ya imam ina fadhila kubwa, swala ya jamaa ina fadhila kubwa. Sasa ikawa jamaa hazipati, anaswalia huko anakoswalia. Yote hayo ni nini? Ni mshughuliko. Haya ijaliwe wakati wa faragha yake aliitumia vizuri, mshughuliko umekuja kumshughulisha kiasi kama hicho. Je, yule ambaye wakati wa faragha yake hakuwa katika ibada, wakati wa faragha yake hakuwa katika dini, hakuwa katika istiqama, je, akija kupata mishughuliko huyu atakuwa amekula hasara kiasi gani? Ni hasara yake kubwa kuliko hasara ya huyu alianza vizuri kuitumia faragha yake, kisha mishughuliko ikamtoa katika dira ya dini. Wa hakadha wa hayataka qabla mautika, na upatilize vizuri huu uhai wako huu kabla ya kifo, kwa sababu ukishakufa, idha mata linsanu inqata amaluhu illa min thalath, ukifa matendo yote yashakatika. Muislamu hafi kama anavyokufa punda. Muislamu hafi kama unavyoanguka mti. Mti ukianguka na yake yamekwisha. Ngaa kuna baadhi ya miti yakianguka pia yana faida, ndio hutengezwa hizo boriti hapo. Kuna baadhi ya miti hayo hapo yashakatwa kutoka katika ile shina lake, lakini bado yananufaisha. Yashakatwa kutoka kwenye shina lake, lakini ni meza hii hapa au kitanda au kabati. Kuna baadhi ya miti kama mgomba ukianguka umekwenda zake na maji, mdizi yule ndio hauna faida tena, au mpapai ushaanguka ndo hautumiki tena kwenye lolote. Muislamu hafi hivyo. Muislamu uhai wake ndiyo shamba lake la kunufaika nalo baada ya kifo, kwa sababu Muislamu anaelewa maisha atakayoishi katika dunia hapa ni mafupi kuliko maisha ya kaburini. Ukiachia hayo maisha ya milele yasiyokuwa na mwisho pale kaburini, kuna watu wako kaburini sasa hivi ni miaka 200, miaka 300, 400, 500.
Lakini wameishi duniani miaka 40. Kaburini yupo miaka mingapi? Miaka 500. Kama aliishi kwa akili huyu, akaupatiliza vizuri uhai wake, akachimba kisima, akajenga msikiti, akafanya jambo lolote ambalo ye baada ya kufa linamuingizia. Kwa hiyo miaka 100 aliyoishi kaburini kuna thawabu anazipata, inga kwenye maisha yake dunia aishi miaka 40. Sasa ana thawabu za miaka 100. Kama duniani alikuwa mema yake ni 140 ame plus. Kuna mwingine ikimaliza ile 40 yake, ikimaliza 50 yake ndio imekwisha. Bali kuna wengine huendeleza madhambi hasa, kafa halafu kule kufa kwake miaka 100, 200, 300 anaingiza madhambi, kwa sababu alikuwa ni msanii anaimba eti. Kwa hivyo baada ya kufa watu nyimbo zake huzipiga tena, huziwekea na matamasha ya kumbukumbu, sasa alikuwepo msanii fulani tumkumbuke, tamasha lake linawekwa. Au wengine wana ekti mapicha ya ngono yanarekodiwa miaka na miaka, watu watayangalia machafu yale, yeye kashakufa mkaburini. Kwa hivyo huyu kafa, kheri ile dhambi ya miaka 60 aliyokufa nayo, bora baada ya kufa ingekuwa hakuna tena. Ile ya miaka 60 tufanye haipo, dhambi ya miaka 60 tufanye kana kwamba haipo. Baada ya kufa ana miaka 500 au miaka 1000 mpaka kiama kusimama, ana dhambi ya miaka 1000. Ile 60 aliyoishi ile tufanye kama tumefuta, haipo. Huyu kala hasara kiasi gani? Kinyume chake geuza hivyo hivyo. Wema wako utakaofanya duniani kwa miaka 60 tuufanye kama haupo, kana kwamba hujapita duniani, lakini uwe na wema wa miaka 1000 katika kaburi lako unaendelea. Uwe na wema wa miaka 200, wema wa miaka 300, unasoma, unawasomesha watu na watu wanapokezana, kila kizazi kinakwenda na wewe unapata mema. Hakadha ndivyo anavyokufa Muislamu. Uhai upatilize kabla ya kifo. Ukifa ndo basi matendo na katika, isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza, sadaqatin jaria, kama umetoa sadaka yenye kuendelea mpaka isha sadaka ile, ndio wema wako unakwisha. Au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu umewasomesha watu wakawa wanapata manufaa. Waliotusomesha sisi wakiwa wamekufa, sisi sasa hivi hapa tunazungumza kila dakika, kila sekunde, wao wanaingiza thawabu. Wale ndio waliojifahamu. Sisi ndo tunafanya kazi sasa hivi ya kusomesha, wao wanapata, na wao wanapata, inakwenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndiyo mwalimu mkuu aliyotufundisha sisi. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwingi wa thawabu kuliko yoyote. Kila watu wakisomeshana duniani, fungu linakwenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hana haja Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kugaiwa fatiha, kwamba mrembelee fatiha apelekewe Mtume hiyo. Hana haja na fatiha yako. We ukiswali tu inakwenda kwa nani? Kwa Mtume sallam, kwa sababu Mtume sallam ndo alikufundisha kuswali, wema ule alikufundisha. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumjuilisha mtu wema basi anapata ujira kama anavyotenda yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata mangapi kutoka kwetu sisi? Tuelewana vizuri? Kwa hiyo hii ndiyo ambayo anatakiwa mtu patiliza uhai kabla ya kifo. Sasa hadithi imetaja haya mambo. Maulama wakasema inna almutaammila likalami rasulillahi sallallahu alayhi wasallama yajidu anna marhalata ash-shababi dakhilatun fi umumi qawlihi sallallahu alayhi wasallam wa hayataka qabla mauti. Mwenye kuyazingatia haya maneno ya Mtume sallam atagundua ya kwamba kwani ule ujana ule uliotajwa ule si tayari unaingia katika kauli ya uhai. Uhai wote ni miaka 60, ndani ya miaka 60 ujana umo. Kwa hivyo kumbe ilitosha Mtume aseme tumia vizuri uhai wako, kwa sababu ndani ya uhai kuna age ya utoto, age ya ujana na age ya uzee. Ilitosha kusema hivyo, tumia vizuri uhai wako kabla ya kifo. Lakinahu khassa hadhihi almarhala bidhikri li'idhami ahamiyatiha wa kabiri sha'niha. Lakini Mtume sallam akautaja ujana kwa kipengele chenye kujitegemea, wa shababaka qabla haramika, ujana wako kabla ya uzee wako. Hii ni kuonyesha kwamba maki ujana umo ndani ya uhai, lakini kautenga mbali. Tumia vizuri ujana kabla ya kukufika uzee wako. Hii yote ni kuonyesha uzito wa jambo hilo. Na katika yenye kuonyesha uzito wa jambo hilo ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallama, la tazul qadama ibni adama yawma alqiyama hatta yusala an khamsatin, hautoondoka unyayo wa mtu yoyote siku ya Kiyama mpaka aulizwe mambo matano. Kila mmoja atasimama mbele ya Mola wake tabaraka wa taala. Kila mmoja sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa baina Allahi turjuman, atazungumza na Mola wake, hakuna baina yake yeye na Mola wake mkalimani mwenye kufasiri, kwamba eti amwambie hapo Mwenyezi Mungu anakwambia 1 2 3, na huyu naye aseme, kisha mkalimani, yani mtu mwenye kutafsiri lugha hamna huyo, ni yeye mtu na Mola wake ndio wanazungumza, anaulizwa maswali yake. Hautoondoka huo unyayo mpaka kila mmoja aulizwe mambo matano. Hapo pahala hapana maskhara jamaa. Haya mambo matano lazima kila mmoja wetu aulizwe. An umrihi fima afnahu, ataulizwa mtu umri wake ameumaliza kwenye mambo gani? Umri wote huu, wakati ambao watu wanauchezea huu muda ambao watu wanauchezea huu, wallahi watakuja kuujutia huu muda. Muda ni kitu kimoja cha thamani sana ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiumba. Wal asr, Allah anasema naapa kuwa pia muda, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara kubwa namna anavyopoteza muda. Illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini, hao hawamo katika hasara. Wa amilu salihati, na wakatenda mema, wakasoma wakatenda, watawasau bilhaqi, wakahusiana haki, wakahusiana kutenda mema, wakapeana mawaidha, watawasau bisabri, kisha wakahusiana kufanya subra, kwa sababu kwenye dini, kwenye dunia kuna mabalaa. Kwa hivyo mtu hatakiwi kuwa dhoofu, hatakiwa kufanya subra katika mabalaa. Sasa Mtume anasema huondoki baba kwenye mahakama ya Allah mpaka akuulize umri wote. Andaa jawabu kabisa la umri wako wa miaka 40, 50, 60, utamjibu nini Allah? Umri wako umeumalizia vipi? Umeutumia vipi wewe? Wangapi watafedheheka mbele ya Allah kwa kuutumia umri wao katika mambo ya anasa, katika mambo ya vilevi, katika mambo ya mihadarati? Wangapi watafedheheka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuumaliza umri wao katika mambo ya majimbo na mengineo? Kwa hivyo swali la kwanza ni kuutumia umri wako, umeutumia what? Umri what? Hilo swali lipo, hauondoki unyayo mpaka uje. Kisha wa an shamabihi, na ujana wake, fima ablahu, ameuchakaza katika mambo gani? Ujana. Hili ni swali la pili. Mwenye kuzingatia hapa atagundua jambo kubwa hapa. Swali la kwanza, umri wote umeumaliza vipi? Swali la pili linakuja ujana tu, kile kipindi ulipokuwa na nguvu, wewe ni kijana, hebu niambie hapa. Na watu ujana ndo hutumia kwenye mirungi, na watu ujana ndo hutumia kwenye mambo, na wengine ujana wao huumalizia kwenye ushoga hasa, ndo huamua kwa shoga. Ule ujana ule ndo atafutia pesa kwa ushoga, kisha akiwa mzee huko ndo anaacha ushoga na stafu. Haya, huyu akiulizwa swali, umri wako wakati upo kijana pale utumia vipi? Ambia mimi nilikuwa beach boy bwana, nikichukua wazungu nikawapeleka huku nikawapeleka huku, hakuwa na muda wa kusoma. Ujana, ili swala ni swala maalum. Wakati ujana huo huo ushajibu swala huku, umri wote umeutumia vipi? Kisha la kuja swala la pili, yani niambie sasa, pale ulipokuwa kijana pale ulifanya nini? Hili swala ni swala zito katika masuala mazito. Kadhalika wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, na mali yake mtu ataulizwa kaichuma vipi, kaipata vipi? Hilo swali la kwanza. Ukishakujibu kama umechuma katika njia za halali, swali la pili linakuja, haya umeitumia vipi? Maana inawezekana mtu anachuma kwa njia ya halali kisha anakwenda kutumia kwenye haramu, anachuma kwa biashara ya halali kisha anakwenda kulia mirungi, biashara halali kabisa kapatia pesa, kisha anakwenda kulewea, anakwenda kuzinia. Kwa maana hiyo, swali la kwanza, pesa umezipataje? Kisha swali la pili, umezitumiaje? Huondoi unyayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikisha unapochuma umechuma kilichokuwa cha halali, na hakikisha unapokwenda kutumia umepeleka matumizi ya halali. Wa madha amila fima alima, na mtu ataulizwa Amefanyia kazi gani kile alichojifunza, alichokisoma? Kile ulichokisoma umekifanyia nini? Tizama ili ndua wale ambao hawajasoma ndo swala lao litakuwa zito. Make Allah akuulize ulichokisoma umekifanyia nini, na wewe hukusoma. Kwa hivyo wewe utajibu kwamba mimi sikusoma. Ehe, wewe ndo wa mwanzo ambaye utatiwa adabu. Ulitakiwa usome kisha ndo uje uulizwe kile ulichokisoma umekifanyia nini. Kwa maana ambaye hajasoma lake ndo zito zaidi. Umefanyia nini kimya? Hujasoma mpocho. Na watu ambao hawakusoma kaburini pale wataambiwa maneno mazito. Wakiulizwa Mola wako nani, hana jawabu, la adri. Mtume wako nani, la hamjui, atajibu nini? Na hayo masala mazito. Sasa akiwa hajui kile anachoulizwa hajui, malaika watamwambia la daraita wala talauta, hukujua wala hukusoma. Maana kama ilikuwa hujui ulitakiwa ufanyeje? Usome. Mtume anasema innama shifaul iyyi as-sual, dawa ya ujinga ni kuuliza. Isalu ahla dhikri, nenda kasome. Sasa haya ni masala ambayo mtu ataondoa unyayo wake kwenye mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka aulizwe masala haya. Sasa ukichunguza katika mimbabi tawkid, kuangalia ujana una suala lake mbali, ambalo umri mzima una suala lake mbali. Kwa nini isitoshe Mwenyezi Mungu kuulizia umri tu, ndani yake ujana umo, aweke swala pembeni jingine la ujana? Niambie umri wako umeumaliza vipi? Ushajibu hapo eh? Haya, sasa ule umri ule acha pembeni. Nataka huu ujana ulipokuwa kijana hapo, ulipotoka kwenye utoto sasa ushakuwa kijana, kabla ya kuzeeka hapa napataka. Hii ni neema kubwa, neema ya ujana endapo mja atapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, na maneno yake haya alikuwa kila anapokutana na kijana mtaani alikuwa lazima atatamka maneno. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anasemaje? Marhaban biwasiyati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, karibu, hongera ewe ambaye wewe ndiyo wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ausana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametuhusia Mtume wa Mwenyezi Mungu an nuwassia lakum fil majlis au fil majalis, sisi tukupeni nafasi nyinyi katika vikao, kila vijana wakiwepo ndio wakurubishwe zaidi. Hongera ambaye yupo katika eji hiyo, amepita hapo. Mtume katuhusia sisi masahaba wake an nuwassia lakum fil majlis wa an nufhimakum alhadith, na sisi tukufahamisheni nyinyi hadithi. Maana yake hapa, wale ambao wamepewa ilmu, wamepewa eji, akili zao sana ziweko katika kuwashika vijana. Huu ni wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kutengenea kwa hawa ndiyo taifa la baadaye kesho. Wakiachwa hawa wakaharibika hawa, tutawakosa misikitini, tuje tupishana nao bichi hapo, wamevaa vichupi wakitembea na wazungu. Fa innakum khulufuna wa ahlul hadithi ba'dana, hakika nyinyi ndiyo taifa letu linalokuja baada ya sisi. Khulufuna, sisi tunaondoka, mnakuja nyinyi. Wa ahlul hadithi ba'dana, na nyinyi ndiyo maulama wa kuzibeba hadithi za Mtume baada yetu sisi, kizazi baada ya kizazi. Wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume wao sema sahaba zake, kila mkiwa na vijana basi hakikisheni vijana mnawapa nafasi kubwa sana hivi, wawe karibu na nyinyi, ili kulinda zile imani zao, kulinda tabia zao, kulinda mienendo yao. Wakiharibika hawa, imeharibika sehemu kubwa katika sehemu ya Uislamu. Haya ndugu zangu wa Kiislamu, ni mazungumzo mafupi yenye kuzungumzia ujana. Tukienda katika ukingo wa kumalizia mazungumzo haya, neema ya ujana ni neema itakayompatia mtu kivuli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama ataitumia vizuri, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Mtume sallam, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, kuna watu wa aina saba, makundi ya watu wa aina saba watafunikwa na kivuli cha Allah siku ambayo Hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Jua linateremshwa mita moja tu. Wa kwanza, imamun adilun, ni kiongozi ambaye atakuwa na uadilifu, kiongozi wa msikiti, kiongozi wa nyumba, kiongozi wa mtaa, kiongozi wa mkoa, kiongozi wa nchi, akiwa ni mwadilifu, anachunga haki za raia wake, mwenye haki apewe, asidhulumiwe, huyo atawekwa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shabun nashaa fi ibadatillah, na kijana mdogo aliyekulia katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Kijana ambaye kukulia kwake anakulia katika ibada ni bishara njema, bishara ya kheri ya kupata kivuli. Manake akitoka msikitini, akitoka katika ibada wakati yeye ni kijana, akaingia katika mambo ya anasa na mambo ya kidunia, amejitoa katika watu watakaokaa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wamekaa katika kivuli, kuna wengine wapo katika jua, wanapigwa na jua. Na ujue kwamba kupigwa na jua wakati huo jua limeshuka, liko na mita moja, na ardhi ishabadilishwa, sio ardhi hii tunayojua. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ardhi ishabadilishwa, ni ardhi ya nuhas, ni ardhi ya shaba, chuma kimoto, jua linapiga. Wakati huo watu watawatoka majasho kwa mujibu wa madhambi yao, wengine wataogelea kabisa katika majasho yao. Wakati huo watu wanateseka katika kisimamo kama hicho. Kuna watu wa sampuli saba wako chini ya kivuli cha Allah wananeemeka. Miongoni mwao ni wale vijana waliokamata dini sawa sawa wakati wa ujana wao, wakiwa ni wadogo vijana wanakulia katika ibada. Kadhalika warajulun qalbuhu muallaqun fil masajid, na mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na msikiti, kila wakati yeye ni msikiti, katika kusafisha misikiti, kukaa sana msikitini, kusoma Qur'ani. Warajulani tahabba fillahi, na watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Allah, ijtamaa alaihi, walipokusanya urafiki wao, urafiki wao ulikuwa ni kwa ajili ya Allah. Watafarraqa alaihi, na walipotengana walitengana kwa ajili ya Allah. Warajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansabin, na mtu atakayepata kivuli ni mtu aliyeitwa na mwanamke mwenye cheo, mwenye kipato labda katika dunia hivi, wa jamali, na ana uzuri, mzungu hasa, katoka huko alikotoka na mapesa yake, anakuja anamrubuni kijana wa Kiislamu, njoo nitakuchukua, nitakupeleka uzunguni huko, maisha yatabadilika huko. Akaenda huko anakwenda kufanya shoga bwana, akaenda huko anakwenda kufanywa mtengezaji nyama za nguruwe bwana, akaenda huko anakwenda kufanya yeye ni mhudumu wa hudumia watu pombe bwana. Lakini kaambiwa hapa njoo, na wakati mwingine ambaye njoo nioe mimi, ukinioa mimi maisha yako yatabadilika wewe. Wakati mwingine huwa hivyo. Rajulun da'athu imra'atun dhatu mansabin wa jamalin, anakuita mwanamke mwenye pesa zake, mwenye uzuri wake. Faqala, huyu mtu akasema, inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah, Allah hataki nije huko, wewe utaniharibia mimi, mimi ni kijana natakiwa kushikamana na dini, siwezi kuwa huko. Huyo mtu akikataa kwenda katika machafu kama hayo, huyu anapata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Usitake shortcut ya maisha kwamba huyu ni mzungu, huyu atanipa hivi na hivi na hivi na hivi. La, usitake shortcut ya maisha, tulia. Na ukiacha kitu kwa ajili ya Allah, Allah atakupa bora kuliko hicho. Man taraka shay'an lillahi awadhahu Allahu khairan minhu, hakadha qala sallallahu alaihi wasallam. Ukiacha kwa ajili ya Allah kweli, Allah atakupa badili ya kile ulichokiacha. Almuhim, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, na mtu ambaye ametoa sadaka, fa akhfaha, akaificha sadaka hile, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka mkono wake wa kushoto usijue kitu gani mkono wa kulia umetoa. Wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynahu, na mtu ambaye amekaa pembeni akamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala na macho yake yakamiminika machozi, akalia, akajuta kwa makosa aliyoyafanya, na akikumbuka ukubwa wa Allah, heshima yake Allah, Allah hatakiwi kukosewa, hatakiwi kukasirishwa, akalia, lile chozi lake lile lina thamani kubwa mbele ya Allah, na Allah tabaraka wa taala Atamsamehe mtu huyo moja kwa moja na kumweka katika kivuli chake. Kwa hivyo tusitopie hapa katika mazungumzo yetu, tulikuwa tukizungumziana umuhimu wa watu kulinda huu ujana na huu umri, kila unavyokwenda una thamani kubwa, na umri haurudi tena. Ukipita ujana haurudi tena. Ni fursa ya thamani, watu waitumie vizuri katika taa na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuipigania dini, na wajiepushe na mambo ya uasharati na mengineyo katika maasi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.